Bwana mtazamaji, hii ni Nakivona Sports, nipo na Gharib Mzinga. Jina langu la kuchukulia mshahara ni Taisike Fred the Eli Capitano. Nyuma ya kamera yupo Madam Jackie, camera woman bora zaidi kwenye zama hizi za Samia Suluhu Hassan. Mimi kwangu naamini ni katika wanawake washindi sana mwaka 2025. Gharib Mzinga, ukiacha mambo yote kwenye vipindi vya michezo navisikia, magazeti nasoma, video vya kahawa vinazungumza, hususan hapa Pemba tulipo, wengi wanaiona kama Simba ina bahati kuanzia ugenini.
Mm.
Tunakumbuka klabu ya Yanga kilichotokea miaka miwili tu nyuma, huu mwaka wa tatu, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
Alianza nyumbani akaenda kumaliza shughuli ugenini, fainali dhidi ya USM Alger.
Mm.
Benchika akachukua ndoo kwa goli la ugenini. Nataka uniambie kiutafiti wako, kiuchambuzi, Simba kuanzia Morocco mchezo wa kwanza kumaliza nyumbani, faida yake ni ipi kwa Simba?
Kwanza hapo kwa Yanga ulisema Yanga alianza nyumbani akaenda ugenini. Afikira mmoja akampiga mwenzake kwake. Maajabu haya.
Yaani ni bahati yule Benchika hata sahau bahati tulimlinda.
Yeah. Anyways, kuna faida kubwa sana. Hiyo faida inaliliwa na haipangwi. Yaani haijitokezi tu kwamba huyu akipita kwenye structure hii, kwenye structure hii itakuwa hivi. Inatokana na timu inamaliza nafasi ya ngapi. Yaani skeleton ipo ila haijulikani atakaa nani.
Hivi kumbe uwaga haiangalii labda wewe mkubwa ndo unaanzia hivi.
Hakuna. Hiyo inaishia kwenye hatua ya robo, ndo mwisho
Ndo basi kuanzia kwenda nusu, kwa namna ile structure ilivyokaa tu.
yeye. Nusu skeleton unavyoangukia pap pap, huyu atacheza na huyu, atacheza F1. Yaani semi final 1 atacheza huyu.
Okay.
Semi final 1 itabidi awe nyumbani. Yaani kwa hiyo Simba kwenye njia yake iliyopita ilikuwa yacheze final 2. Yaani pale inaandikwa final 2 Simba. Yaani Stellenbosch slash Simba sawa sawa na final 2.
Na wale kule
Final 2 maana yake unajua nini? Yaani anayeshinda hapa anaenda kucheza final 2.
anaanzia ugenini, na yule Berkane map yake ilivyokuwa imechorwa final one anaanzia nyumbani.
Anaanzia ugenini. Anacheza final 1, anaanzia nyumbani.
Kumbe kwa Yanga haikuwa ubora wa vilabu,
Sio bora, ni skeleton ambayo imeshawekwa tayari.
basi mtani watu wanakopiana sana mtaani.
Skeleton ipo ila timu ndo hazijulikani. Nani ataingia hapa, ataingia hapa haijulikani. Ushanifahamu? Kwa hiyo ina hayo mazingira. Sasa Simba imeangukia kucheza ugenini ndio mechi ya kwanza. Of course ni kitu kimoja kizuri sana, muhimu sana, kwa sababu unapocheza ugenini una nafasi ya kusawazisha ikitokea haukufanya vizuri kwenye mechi ya ugenini. Kwa hiyo Simba anakwenda Municipal ya Berkane, moja ya viwanja vigumu honestly, uwanja ambao msimu huu hakuna timu ambayo imetoka.
No.
Simba mwenyewe ni shahidi pale, aliwahi kwenda pale na hakutoka, alifungwa goli 2-0. Mashabiki wao wana nguvu, wanashangilia kwa pressure sana, wana jukwaa lao liko kusini mwa lango, linaitwa Orange Boys, ndio jina la utani la klabu pia. Kwa hiyo wanashangilia kwa nguvu muda wote kwa ajili ya kumharass golikipa, kupewa tu wakati mgumu golikipa usio na utulivu. Kwa hiyo ni uwanja mgumu wa RS Berkane. Sawa.
Sawa.
Simba anarudi tena pale. Good thing ni hiyo kwamba wanapafahamu. Kwa hiyo wanarudi tena kwenda kucheza. Na this time around wanakwenda kucheza fainali. Wanachotakiwa kwenda kukifanya Simba ni kwenda na discipline kubwa. Mimi namheshimu sana Fadlu Davids. Ni kocha ambaye mimi ukizungumzia mafanikio ya Simba kwenye kampeni ya msimu huu ya Confederation, na ndio maana sehemu nyingi waga napenda kuanzaga Fadlu, Fadlu, naanzaga hivyo kwa sababu ni kocha ambaye anajua mpinzani huyu nicheze naye vipi, huyu nifanye vipi. Unaona wale Sfaxien kwenye group stage aliwachapa kule, alianza kwa kuanza kuweka timu chini.
Ambao yes,
Mechi imeanza kaanza kuweka timu chini, anamsoma mpinzani.
bado mbaya.
Alivyoona Sfaxien yenyewe mbona mweupe, anakuja kuna mianya kibao, akaitoa timu, kapiga kaunta moja pam pam pam, imewekwa kwenye njia, ahuwa akamalizia. Umeelewa? Kwa hiyo huyu ni Fadlu Davids. Hii mechi sioni Fadlu Davids akienda kufungua booster mshambulia RS Berkane. Kitu cha kwanza ambacho kitakufanya au kitaifanya Simba ya Fadlu Davids itoboe ni kumheshimu Berkane.
Okay.
Sawa, ni timu ambayo ina capacity, ina nguvu, ina ability ya kufunga ikiwa nyumbani kwake. Na sio tu Simba, timu yoyote Afrika pale ni pagumu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la kufaulu, ni kujua na kumheshimu, nampa heshima yake. Kama bwana, hapa ni nyumbani kwako, heshima yako hii hapa. Simba kacheza kwa discipline pale. Sawa, aende Tengeze mechanism za kudefend, kuangalia kushambulia iwe kwenye counter. Of course unapodefend kwa big, big time, maana yake utashambulia kwa counter. Anaweza akatengeneza kushambulia kwa counter sababu ana hao winga ambao wana kasi ya kukimbia, akina Elie Mpanzu. Lakini asilimia kubwa naamini, yani hiyo ndio picha ambayo naiona kwa Simba. Haiwezi kwenda kufunguka moja kwa moja pale. Ataenda kucheza kwa discipline. Akicheza kwa discipline nzuri ya kujihami, mechi ikamalizika, kama atakuwa ameshinda atakuwa ni well and good zaidi. Akishinda kule anakuwa na advantage kubwa. Kama itatokea akapata sare, na yenyewe pia ni matokeo mazuri. Ikitokea anapoteza, asipoteze kwa margin kubwa, iwe kwa margin ndogo, labda 1, 2 iwe mwisho, isizidi hapo.
Okay. Moja bila isizidi hapo.
Alafu anarudi nyumbani sasa. Ile si ameshaimaliza mechi ya kwanza, anarudi nyumbani kufanya mechi ya pili akiwa anajua anahitaji kitu gani, kwamba anahitaji goli 2, anahitaji goli 1, anahitaji goli 3, whatever, awe anajua anahitaji kitu gani.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo unarudi nyumbani unajua unataka matokeo namna gani. Mission hizo Simba ameshafaulu sana za kujua kwamba hii mechi tunahitaji kitu fulani. Asilimia kubwa wamekuwa wakifanikiwa. Zipo ambazo wamesha kuwa disappointed, lakini asilimia kubwa wanakuwa wanafanikiwa. Kwa hiyo kumaliza nyumbani kuna advantage ya kujua kitu gani ambacho unakihitaji. Mechi ya kwanza unapoenda kule, Berkane akienda kule atataka tu kufunga, Berkane atataka tu amfunge Simba, lakini bila kujua kwamba nimfunge idadi gani ya magoli, yana athari gani, atataka tu kufunga.
Nyumbani.
Lakini Simba akienda kule ataenda kupambana akiwa mechi ya pili anajua anataka kitu gani, itakuwa hivyo. Na Berkane ni mashahidi katika uwanja huu, wamewahi kuja hapa akataka kupigana hapa, nakumbuka.
Nakumbuka.
Walikula chuma pale ya Pape Ousmane Sakho ya kuwanyanyasa na wakapigwa bao. Tena kama hiyo siku itakuwa kuna jua kali ile Dar es Salaam, muda wa joto ule. Joto kali saa 10 wanafungiwa mule kwa Mkapa. Jua linawapiga hivi. Wale Waarabu mbona watakataa. Ile nguvu ambayo wako nayo kwao ya kucheza usiku, baridi linapiga, wana mashabiki wao wanaimba tifo, wanashangilia kwa nguvu, moshi wa kutosha, wana press RS Berkane na kupiga ni karata, ni kama wachanga karata pa, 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 kama draft. Wakirudi huku na wanafanywa hivyo hivyo, wanatepeta.
Bwana mtazamaji, unasikia nondo hizi namna ambavyo kuna faida kubwa kwa klabu ya Simba kuanzia ugenini na kuja kumalizia uwanja wake nyumbani. Kumbe akienda ugenini atakuwa anakwenda kwa mahesabu ya kwanza, nisifungwe goli zaidi ya mbili, nipoteze 1-0 ama nishinde ama nipate sare. Akipata anachokitaka kule, akija kwa Dar es Salaam ni kiasi cha kujua tu unazika au unasafirisha. Ndicho anachomaanisha Gharib Mzinga. Kuna figa umekuwa ukizungumza. Narudi hapo hapo, umemtaja Fadlu Davids. Ametoka kwenye ligi ya Botola.
Yeah.
Tena amekuwa sehemu ya benchi ambayo ilichukua ubingwa kwenye hiyo nchi. Yeye anakuwa na faida ya namna gani kwenye saikolojia ya timu kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane?
Nadhani ndo tunarudi pale pale kwenye uongozaji njia. Yaani tunaposema muongoza njia, tunakuwa tunamaanisha kwenye details kama hizo. Kocha ambaye amefanya kazi kule, tena amefanya kazi kwa mafanikio, maana yake alichukua ubingwa juu unbeaten.
Na Berkane wamo humo humo.
Ehe, alikuwa assistant coach. Amechukua ubingwa unbeaten akiwa na Joseph Zinnbauer. Kwa hiyo uwanja huu wa Nahdi Berkane anaofahamu vizuri kwa sababu amesha kwenda pale kwenda kucheza. Berkane pia ana kumbukumbu nao, amesha kucheza nao finali akiwa na Orlando Pirates.
Ndio ile kisasi akapoteza.
Ehe, akapoteza kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo Fadlu Davids anaendelea kuwa mwongoza njia kwenye mazingira mengine ya RS Berkane. Sure, na kwa maana ya Simba anapoenda kwenda kucheza na RS Berkane. Kuna kitu kingine ambacho binafsi nasubiri kukiona, pengine hilo swali usingeniuliza hapa au mtu mwingine asingeweza kufikiria kwa haraka. Kuna mchezaji anaitwa Ismaila Sidibe, dimba la chini la RS Berkane.
Nani huyo?
Huyu Simba wakati wanamsajili Augustine Okejepha ndio ilibidi wamchukue Ismaila Sidibe kutoka Etoile du Sahel ya Tunisia.
Okay.
Lakini Simba akasema tumempata Augustine Okejepha MVP wa Nigeria. Kwa hiyo wakaachana na Sidibe wakamchukua MVP wa Nigeria Augustine Okejepha. Sidibe RS Berkane wakamchukua. Yuko pale wote benchi warmers. Sidibe anakaa bench RS Berkane, Okejepha anakaa bench Simba Sports. Lakini
Kwa Mcuba hapo nimeelewa vitu vingi.
natamani Sidibe angekuwa anacheza kule na Okejepha angekuwa anacheza huko, ilikuwa na bonge moja la story.
Okay, Jefa wanacheza.
Yes, lakini wote wako benchi, still bado ni story kwamba wote wako benchi, lakini wote ni wachezaji wazuri, ila tu mambo hayajaenda vizuri kwa huku alipokuwepo. But hiyo mechi, hiyo fainali ni ngumu, lakini Simba wana nafasi kubwa ya kwenda ya kuchukua ubingwa kwa vitu vingi ikiwemo motisha. Simba inaungwa mkono na wadau wengi, sio tu wa mpira, hata kiserikali wanaungwa mkono. Kitu kikubwa ambacho binafsi sitamani kitokee kwao, nawahi kuzungumzaga mara nyingi kwamba kiliwatokea wenzao pressure, wasibebe pressure vifuani, wakacheze kule na wajue kwamba fainali haiwezi kuwa rahisi, wakacheze kule wabebe ubingwa, amini washinde, ikishindikana kushinda ndo matokeo namna hiyo, warudi nyumbani waje kuimaliza mechi hapa.
Okay.
Hizi fainali ukishacheza moja kule, pressure yote out, unakuja hapa una pressure, kombe lile pale, mashabiki 60,000 wako kwa Mkapa wamejaa, mwali uko pale, medali zile zimepangwa pale, yale mananiu majukwaa yale, stage unaona pale limewekwa pale, President Patrice Motsepe yuko juu amekaa, General Secretary Masengo Omba Veron yuko juu amekaa, Vice President Kate Okraku wako pale, sijui Wallace Karia yuko pale, kafu yote iko hapo imekaa juu, watakuwavesha medali. Simba anaingia kwenye hiyo mechi akiwa anajua kwamba acheze tu dhidi ya RS Berkane, anacheza kwa ajili ya kutafuta muhuri ambao ataugonga kwenye mwili wake kwa ajili ya watani zake Young Africans ambao walifika hii hatua na hawakuchukua ubingwa. Simba hiyo mechi aenda kufa nao wale Berkane. Wale Berkane si wazuri wale.
Zima ndo kufa nao.
Aenda kufa nao wale.
Ni kweli mimi binafsi
Yaani hiyo sometimes wala haihitaji quality sana, haihitaji quality sana, kujitoa tu, kwa sababu kuna muda unafikia hatua hauhitaji mbinu za kocha Fadlu uwanjani, unahitaji spirit ya wachezaji kujitoa kwamba hey guys, finally tumefika sehemu ambayo Simba anastahili kuwepo. Unajua Simba yani hata ukiangalia effort, investment, wana deserve kupata hata kombe. Wamefanya investment ya kutosha kwenye kipindi hiki cha tangu mwaka 2018 mpaka leo, investment kubwa. Champions League wamesha, timu ambayo inaenda Champions League inaishia quarter final, quarter final, shekhe, ina material ya kuchukua ubingwa Confederation. Simba wameshafikia hiyo stage. Afrika inazungumza kuhusu mpira wa Tanzania. Timu zetu zinafanya vizuri kimataifa, zinaonekana. Ndio timu zilizosalia South Africa, Tanzania.
basi.
Yes, Simba, Yanga ndio timu ambazo zinaonekana zinakuja vizuri, ndio timu vio zinafanya vizuri. Shaona, we deserve a trophy. Muda wetu umefika kuchukua ubingwa, shekhe. Kombe hili hapa.
Ni bwana Gharib Mzinga. Na huu ni mzinga wa material. Kilwa Finest. Hichi ni kati ya almasi ambazo zinatembea, migodi inatembea kuhusiana na soka la Afrika kutokea Dar es Salaam. Azam Media ni yeye, na tuko naye hapa kisiwani Pemba tukila karafuu, tukiangalia mashindano makubwa ya Kombe la Muungano. Ameichakata mechi yote ya Simba kwenda fainali, ila na maswali matatu wiki ijayo tutakuwa tunazungumza. Nataka uniambie Simba alianzia na Stella Abidjan ugenini, akamalizia Dar es Salaam mwaka 93 akapoteza. Nataka baadaye utaniambia kuna faida ya kwa wale magwiji kuzungumza kitu na tujia Simba tuna baadaye, sio leo.
Lakini hiyo final basi.
Utaniambia Jaki tayari, Jaki tayari. Wewe.